Bara. Na mechi ambayo inafuata ni hapo kesho ambayo Simba anacheza na Singida Black Star. Unaizungumziaje hii mechi?
Ni mechi ngumu. Mechi ngumu ni mechi ngumu. Hii mechi ngumu kwa sababu kuu mbili au tatu. Moja, lazima tukiri Singida ni timu nzuri, ni timu ambayo wanaonyesha upinzani mkubwa kwenye ligi ya NBC. Lakini cha pili, Singida wamepata muda mrefu wa kupumzika tofauti na Simba Sports. Lakini cha tatu ni toto la Yanga.
Kuna maana gani?
Mmoja wa wajumbe wa bodi wa klabu ya Yanga ni mheshimiwa huyu ndio mlezi wa Singida United. Nani anabisha? Nani anabisha?
Hakuna.
Kwa ni mechi ngumu. Niwaambie mashabiki wa Simba kupitia ninyi, kesho tukutane katika uwanja wa KMC Complex kwenda kuwapa support wachezaji wetu.
Nataka kuniambia kesho mtacheza na timu
Lakini ugumu wa mechi hii, sisi tuna wachezaji ambao wamemachua. Tuna wachezaji ambao quality player, wanajua kila design ya kucheza. Naamini Mwalimu Fadlu amerudi katika uwanja wa mazoezi, ametrain vijana vizuri, amewaelekeza namna, wanajua vijana umuhimu wa mechi ya kesho, watakwenda kupambana jasho la damu. Inshallah Mungu ukimpendeza watakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Singida.
Shukrani sana.
Kisugu, kabla ya kuimaliza, mashabiki wa Young Africans wamezungumza kwamba mechi ya kesho Simba mkifungwa wanataka kucheza dabi.
Simba hatofungwa. Unajua kuna mdudu wa kinyonga aliyopewa ni kubadilika kutokana na maeneo aliyopo. Sisi tunajua kuishi nao kwa sababu Simba maisha kinyonga. Walikaa waliambia watu nyinyi hamuogopi, tukasema sisi hatuogopi, sela ile tukaua. Wakakaa wakasema kaja na staili ya gusa achia.
Achia. Twende haipo.
Hivyo gusa achia, wakatulia. Sasa hivi wamekuja na sera kina Uchebe, wanasema hatuchezi. Nakupa wiki mbili sera tunacheza na kuja. Ukiishi na mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans, amini unaishi na mtoto mdogo kwenye nyumba yako. Kuna muda mwingine mtoto mdogo unaweza ukambadilisha ili akaamini kuwa chungwa na akaamini kama watu baba kaleta chungwa aliyokuwa jiwe. Ndio mashabiki wa Yanga walivyo. Uwezo wao ni mdogo wa kutafakuri na kufikiri. Tuwasaidie. Leo hii kama anatoka mtu anakuja na sera, eti unapigiwa simu fulani, mwenyekiti wa kitengo cha habari, mimi akasema hatuchezi, na wewe unasema tunakwenda hatuchezi. Kasome katiba yako ibara ya 8 ya Dar es Salaam Young Africans. Yanga ni Mungu kwa ajili ya kucheza mpira. Unaposema hatuchezi, muulize tukacheze michezo gani ya kujificha? Kuna makishe baba, muulize. Wewe unaambiwa tu hatuchezi, unachukua simu tu, unasema hatuchezi, hatuchezi. Na siku zote niwape usia. Ukimwona mtu hataki kucheza mpira na wenziwe, iko michezo ambayo anacheza asili. Mwangalie sana mtoto wako, kwa makini katika hilo.
Shukrani sana.
Usimalize, mmaliza maswali. Niachie mimi siniongee.
Kisugu, hiyo ipi hiyo?
Au Yanga huyo?
Tunakwenda kutengeneza mpira upya nchi. Na mimi namuomba dua Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, Yanga wasije tarehe 16.
Na maana gani kusema?
Mwenyezi Mungu ananisikia, muumba mbingu na ardhi, anaumba vinavyoonekana visivyoonekana. Yanga wasije tarehe 16 ili tukatengeneze mpira upya kwenye nchi.
Swali lako kama lina fumbo hivi.
Kutokuja kwao ndio tunakwenda kutengeneza mpira vizuri kwenye nchi.
Tarehe 15 wanasema Kisugu. Sio tarehe 15 mwezi wa 6.
Sasa wasije. Mimi naombea wasije. Kutokuja tunakwenda kutengeneza mpya katika mpira kwenye nchi hii. Moja, kwa nini tunakwenda kutengeneza mpira upya kwenye nchi hii? Ili jina waliojibu la wananchi wanaamini kwamba wao wana mamlaka na maamuzi yote kwenye nchi. Na ndio maana juzi bunge limeenda kuombua kwa mheshimiwa waziri, anasema mpira sio mali yetu. Mpira mali ya nani? Wasilete timu tarehe 15 waje kuona. Wasilete. Na mimi naombea.
Wakaenda mbali zaidi wakazungumzia kwamba kama waleti timu Simba wacheze na TFF.
Pote la mbali TFF wana mamlaka. Ngoja niwakumbushe mwaka 2002 2003. Katibu mtendaji wakati huo ni Fati. Katibu mtendaji Mina Sefu Kabibiba. Hawa walisababisha mashindano ya muungano wafe. Leo wamechukua kombe la muungano, washangilia kombe kubwa. Ninyi ndio mmesababisha wafe, lakini hao vizuruda bado hawajaingia kwenye mpira hawa. Hawajui maskini hawa. Waandishi wasaidieni basi akina Uchebe. Walienda mahakamani Yanga kwenda kuzuia ligi ya muungano kwa sababu wamekataa kwenda kucheza Pemba na Jamhuri. Nani anabisha?
Wakaenda kufungua kesi mahakama hapa ya Mnazi Mmoja. Mahakama ikaenda ikazuia kuto kufanyika mashindano ya ligi ya nini ya Muungano. Mwina Seif Kaduguda akachukua majina yetu akapeleka wapi? Kafu. Kwa hiyo hili jina linawapa kiburi. Mwisho wa kiburi hili jina ni tarehe 15. Wasije.
Kisugu, kama nakumbuka msimu uliopita Young Africans baada ya kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na dhidi ya Mamelodi Sundowns kwamba refa aliwabeba Mamelodi Sundowns, na hii leo tumeona Young Africans wamechapisha jezi zimeandika tumemsamehe refari baada ya kuwalipa kisasi Simba.
Wao naamini akili zao ziko sawa sawa. Leo kuna mtu mmoja nimeona kavaa jezi kabisa imeandikwa tumemsamehe.
Mpaka kwenye magari wameweka.
Na Kiarabu wanaongea.
Moja katika mambo namshukuru Mwenyezi Mungu duniani la kwanza kutokuwa mimi shabiki ya Dar es Salaam Young Africans. Ukimwona mtu ana PhD, ukimwona mtu ana degree moja, na ukimwona mtu ana miaka miwili, ukija kuzungumzia habari za Yanga akili zao zinafanana. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari
Shukrani sana.
kwa kazi kubwa na kazi nzuri mliofanya. Niwaibie siri. Moja ya chachu ya mafanikio ya klabu ya Simba ni nyinyi waandishi wa habari. Moja ya chachu ya mafanikio ya klabu ya Simba ni nyinyi waandishi wa habari. Na ndio maana mainfluencer wa Simba tuko tayari muda wote kushirikiana na nyinyi.